Wakati ukiwa na moto ndio umeokoka tu, ulikuwa huwezi kukosa kwenye mikesha, unakuja unalia kwa Mungu usiku kucha hapa ndani, lakini siku hizi huwezi, una sababu nyingi, na wewe ndio kanisa kimsingi. Kuna mahali ulikuwa wakati unaokoka, Mungu alikuweka kwenye level fulani, lakini leo umetoka mwenyewe, hauko pale ulipokuwa, umehama. Na tukazungumza ziko sababu zilizofanya kanisa la Mungu litoke pale lilipokuwa na liwe hapa lilipo leo. Ziko sababu, tulitazama sababu nyingi. Sasa kuzirudia sio rahisi, kwa sababu naona siku zangu zimebaki chache, alafu vitu hivyo navyo mbele ni vingi. Sasa wewe uliyekuja leo, kile ambacho Bwana atakupa kukipata, kipokee hicho kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Vipo vitu vingi vimetutoa pale tulipokuwa. Wakati naokoka sisi tulikuwa tuna mashindano ya kuomba kanisani, mpaka vijana wengine utashangaa, yani anaomba, amesimama, amechoka kuomba kwa miguu, anaamua kupiga sarakasi, anaweka miguu ukutani, anaomba. Sipokuwa makini unaweza kuwafukuza wote kanisani, unaona kama wahuni fulani, maana anaomba amechoka, afu anabinua miguu juu, anaomba. Amechoka, anaamua kulala chini, analala, anaomba. Mashindano ya kuomba. Na mimi nakumbuka yale maombi ya wakati ule yalinipeleka mbali sana. Yalinipeleka mbali. Wakati ule nikiwa katika hali hiyo, mimi nilianza kupata wito wa kichungaji mwaka 97. Mungu akaanza kusema nami juu ya wito wa huduma ya kichungaji, lakini nilikuwa natafuta uthibitisho wa jambo hilo. Kwa hivyo sikuwa na haraka. Lakini katika wakati wa moto mwingi, Bwana akasema nami, akanihamisha kutoka kule mkoani Shinyanga, akanipeleka Morogoro, akanipa mchungaji mtoka mbali anilee. Sikumjua, lakini kwa mara ya kwanza alipokuja, nilipofika,